Mchezaji wa timu ya taifa ya Saudi Arabia Yasser Al Shahrani yupo mahututi na amekimbizwa nchini Ujerumani kwa matibabu zaidi baada ya kupata majeraha makubwa ikiwemo kuvunjika taya na mfupa wa kichwa katika mchezo wa mashindano ya kombe la dunia kati ya timu yake na Argentina. Shahrani alipatwa na dhahama hiyo wakati timu yake ikiichapa Argentina kwa mabao 2-1, ambapo aligongana na golikipa wa timu yao Mohammed Alowais katika harakati za kuzuia timu yao isifungwe. Katika tukio hilo, golikipa wa Saudi Arabia aliruka juu akiuwahi mpira uliokuwa umepigwa kwenye lango lake na mchezaji wa Argentina Nahuel Molina, na wakati huo huo Al Shahrani naye ambaye anacheza nafasi ya beki alikuwa ameruka na kwa bahati mbaya wakagongana wao kwa wao. Muda huo huo mchezo ulisimama, madaktari wakaitwa uwanjani na kuanza kumpa huduma ya kwanza, na baadaye akatolewa kwa kutumia machela akiwa anavuja damu nyingi puani na mdomoni, lakini akawatuliza mashabiki kwa kuonesha ishara ya dole gumba kuonesha kwamba yupo sawa. Lakini dakika chache baadaye mchezo huo ulimalizika kwa matokeo yaliyoshangaza ulimwengu. Miamba wa soka wa Argentina wakiongozwa na nahodha wao Lionel Messi walikubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Saudi Arabia. Lakini wakati wa Saudia wakiendelea kushangilia ushindi huo wa kihistoria, upande wa pili Al Shahrani alikuwa hospitalini akiendelea kufanyiwa vipimo mbalimbali, na baadaye ndipo zilipotolewa taarifa kwamba vipimo vilionyesha kuwa mchezaji huyo alikuwa amevunjika taya, amevunjika mfupa wa uso, lakini pia damu ilikuwa ikivujia ndani kwa ndani. Kufuatia taarifa hizo za madaktari, mtawala wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameagiza kwamba mchezaji huyo akimbizwe nchini Ujerumani kwa matibabu kwa kutumia ndege binafsi. Kwa update zaidi kuhusiana na michezo hii ya kombe la dunia, ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Ana Mbawala.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.